Maana yake vimeruhusu, yani ile dhambi imeweza kuruhusu unakuwa na kamdomo mdomo, ile dhambi imeweza kukuongoza unakuwa kambea mbea. Hizo ndo tamaa za kimwili, yani miguu inawasha kupeleka umbea kwa mtu fulani, kamdomo kanababaja kupeleka kuongea ujinga kwa mtu fulani. Yani wewe unakuwa unakubaliana na tamaa za kimwili, yani kamwili kanawasha kweli. Yani kuna wakati mwingine unashindwa kwenda kanisani ili ukakutana na mtu fulani umpe umbea wa mtu fulani. Huo ni ujinga na ni ukengeefu kabisa wa kipagani. Afu upo kanisani. Mimi nazungumzaga na watu ambao wapo kanisani. Mimi sizungumzagi na watu ambao bado hawajaokoka, ambao tunawahubiria hawataki kuokoka. Wakati mwingine mimi siwalaumu kwa sababu wanaangalia matendo ya watu ambao wameokoka, wanajikuta wako njia moja kabisa. Yaani wewe ambaye umeokoka na yule ambaye hajaokoka hauna utofauti. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu yule ambaye hajaokoka kuja kumpokea Yesu, kwa sababu wewe ambaye umeokoka hauna utofauti naye. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nazungumzaga na wewe ambaye upo kanisani, wewe ndio chanzo cha kumfanya yule asipate kuokoka. Kuna watu wanakaa na watu alafu hao watu hawajui kwamba mtu fulani ameshaokoka. Yaani kuna mtu anafanya Ukristo wa kujificha ficha, anafanya wokovu wa kujificha ficha. Yaani kuna watu wanakaa jirani wamepanga, yani chumba hiki chumba hiki, lakini ukimuuliza mtu fulani kaokoka, anakwambia mbona hatujawahi kusikia hata siku moja ameomba, mbona hatujawahi kusikia hata siku moja ameenda kanisani. Lakini huyo mtu anaingia kanisani, lakini ameshindwa kumwambia jirani yake kwamba twende kanisani. Ameshindwa kumwambia mtu kwamba leo tunaingia ibadani. Maana yake huyo bado ana vinjia vyake vya kitofauti tofauti, vinjia vya kipepo kipepo, vinjia ambavyo havina utukufu kwa Mungu. Na ndio maana anakuwa mwoga mwoga kumwambia mtu. Usiruhusu dhambi ikutawale ndani ya mwili wako.